Action.
Ndio. Tutafika mapema kweli.
Bwana huyo mtu. Hiyo job unajua tunachapa tu 1 2 alafu tunakuja. Dere, umejua hiyo map vizuri? Si umeiona?
Niko na pin, niko na pin.
Oh, ako na pia na tu drop tu 1 2.
Oh. Oh, pin number.
Sasa bwana dunia imeadvance. Ile mtu kukutafuta manual iliisha.
Na kutafuta mguu.
Bwana. Hey, watu wamesumbuka.
I hope pin nimeweka yenye iko sawa, si ndio?
Ah, ni hapo tu.
Na iko sani hapo tu ndio tunaenda kibarua fulani hapo tu.
Hapo tu.
Hapo hapo.
Hata hatutakaa.
Sawa, nikipotea nitawaambia.
Sawa.
Lakini I hope nini yenyu iko sawa.
Nini?
Penye mnaenda iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Na mmeoa bwana?
Mimi?
Mmeoa eh?
Bwana, mimi nilioa bwana, bibi akaenda bwana, lakini bado nitaoa tu.
Okay.
Hakuna haraka.
Na hii jamaa yako huyu ama huyu hajaoa?
Mimi mambo ya kuoa bwana, sisi tu, mimi nipeleke tu.
Eh?
Ongea tu na huyu jamaa na alioa akaachwa.
Hiyo.
Oh, mambo ya bibi. Okay.
Kuna kitu najua hapo kwa kuoa bwana. Unajua wanawake.
Eh?
Wanawacha.
Nini ilifanya akaenda? Unajua nyinyi wanaume mnakuanga na mastori siku hizi sana. Mimi nikiwa ndani tuko na mastori mingi siku hizi sana.
Bwana wengine bwana. Mimi yangu niliweka vizuri kabisa.
Na ikaenda.
Akaenda bwana. Unajua kuna bwana wengine wameweka bibi vibaya bwana. Sijui kama umeshuhudia kitu kama hiyo.
Sasa hapa kwa kuweka vibaya ndio nataka kujua hata kama uko miongoni mwao.
Ah, mimi nilitengeneza yangu kabisa. Mi bibi yangu. Nilikuwa nampenda kama tumbafu bwana. I really loved that woman bwana.
Sababu penye tuko kuna jamaa hapo bwana.
Eh? Ha? Mali mnakaa?
Sasa huwezi jua ni bibi ama ni bwana.
Ah.
Haya jamaa ikuwe ni usiku ikuwe ni asubuhi huwezi tofautisha.
Hey.
Ile kelele yenye ulisikia jana, hiyo ndio utasikia Monday, hiyo ndio utasikia Tuesday.
Bwana, some people are mistreating women bwana. Bwana, kuna watu wamepigia wanawake kelele, let me tell you my brother.
Sasa unaweza jua shida ni gani kama wewe ume experience ndoa.
Hey.
Eh?
Bwana, mi wangu niliweka vizuri, nilikuwa napiga shopping bwana. Ukiingia kwangu nadhani ni supermarket. Bwana, kuna watu wameweka wanawake vibaya.
Ndugu yangu. Ndugu yangu, baya
Lakini
Kelele Monday to Monday.
gani jameni huyu?
si vizuri, si
Ah, si
Ndugu yangu,
vizuri.
poa.
mtu wa Uber, si utupeleke tu mahali unatupeleka.
Si vizuri.
Sasa wewe
Sawa na asa.
Unatupigia story gani hiyo ya kuweka bibi vibaya unachangia?
Sawa, si kwa na ubaya.
sasa sisi tuko story yetu.
Hakuna bwana. Sisi tumechukua tupeleke, tunaenda kulipwa pesa kidogo na unalipwa pesa mingi. Umeleta story ya bibi. Wewe ni bibi gani uliweka vizuri?
Lakini sasa siliko
Bwana, mi bibi yangu nilikuwa nachunga.
Ile nyamasai mwenye umeweka njaa unakuja kuambia watu hapa.
haina shida, lakini sasa si ni vizuri kuongea tu.
Bwana wacha tupiga. Sisi hatujuani, tumechukua tu Uber.
Tunapiga story. Ah.
Bwana mnatupigia story ya wanawake.
Sisi tuko story.
Hiyo ni story gani?
My friend, kwani uliatiwa ama nini?
Bwana tuseme tuheshimiane bwana, tuheshimiane.
Labda hii story imekosea.
Hujatubeba bure, tunakulipa. Na tunalipwa pesa kidogo sana huko mali tunaenda.
Na
Dere labda ako WhatsApp group ya huyo jirani yako.
Dele amelipwa karibu 3000 wa kutupeleka Lavington. Wewe unaenda kulipwa 300 kwanza 250 uko na deni.
Watu wana share. In life people must share. Ndio anatuambia story.
Bwana hiyo michezo mimi sipendi bwana. Wewe unachangia jirani yako mgani ameweka bibi vibaya?
mimi
Jirani yako mgani?
hata
Acha
Mimi
sasa songoja ningemaliza
kuniletea bwana.
sijakuongelea.
story kwa sababu ungemaliza
Ngoja tumalizie story.
Unatupigia story gani hiyo bwana?
nimalize, ungengoja nimalize.
Si tupige story yenye inasaidia wanaume. Sasa mnapiga story ya wanawake na sisi ni wanaume.
Lakini sisi ni
Ni
Bwana hizo ni
wanaume ndio nataka
tunasaidiana na dere. We nyamaza kama hutaki story.
tujue kwa nini wanawake tunawatesa hivyo.
Bwana hakuna mtu anatesa mwanamke.
Bwana, we need to know why men are mistreating women.
Wewe kama wewe bwana maisha kama imekulemea wacha kuleta hapa mnini.
We need to know. We need to be told.
Huyu ni mtu maisha imemlemea na ameweka bibi vibaya.
We need to be told.
Mnakuja kusema ni kama walafu unaniangalia. Mimi bibi yako yangu ni anakaa vibaya.
Ah, mimi sijakuongelelea.
Bwana tuheshimiane bwana.
Tumeuliza tu shida inakuanga wapi ya wanaume kupigia wanawake kelele.
Mbona unajishuku? Mimi tulikuwa tunaongea na
Hivyo ndio tumeuliza.
Hakuna mtu anapigia wana hiyo shida hiyo story unatupigia kama nani?
ndio tunakuuliza.
Na sisi tumechukua nini? Si tunaenda tukulipe tena tuulize maswali.
The reason as to why.
Sasa ni cancel hii trip, si ndio?
Hakuna sisi tunakulipa.
Ni cancel.
Si
Ah, ni
The root cause.
tunakulipa.
cancel, ni cancel.
Si mambo na kukanzo story zingine ndio tuache bwana.
Eh?
Tunataka root cause.
Sasa nimeuliza tu kwa uzuri.
Why women are being
Nani kwa nini mtu apigie tu?
Wewe ndio
mistreated?
Eh?
discusser wa women.
Eh?
Eh?
Why do you concentrate na bibi mambo ya watu?
Sasa unaonaje ni cancel hii trip sasa kwa sababu
Bwana tupeleke bwana.
Adere tuende tu.
eh?
Tunaenda kibarua bwana. Tumeita tisa Uber, wewe umeanza story yako ya wanawake.
Sasa
Wewe pia unachangia umetoa mwanya yote.
tulikuwa tunapiga story tujue sisi ndio wana wabaya ama wanawake ndio wabaya.
Sinachangia juu we need to know. We help one another.
Hakuna mtu bwana,
We need to be told.
Eh?
kama bibi ameshinda mtu kulea asiweke wanaume wote. Watu wengine wetu mabibi zetu wanaishi love is life. Soft life. Mabibi zetu wanaishi soft life.
Mimi sijaona wako wakiishi soft life.
Wewe ni caretaker na kuita mpaka kibarua uende umfanyie kazi ya mikono, umeanza kumadharau ndogo ndogo.
Mimi sijakukosea, tunapiga story yetu.
Unapiga story na dere unamjua. Unamjua.
Si ameleta story na kitu ina affect society, we need to share.
Bana hizo story mimi bana.
We need to know why men are mistreating women.
Ukibeba mtu unapeleka mtu mahali pini nasema. You do the do before the do does.
Hmm?
Tupeleke mahali pini ndio hiyo tuko karibu. Si ati unaleta story mingi mazele move bwana.
Ah, bwana
Hey.
Ah, wewe uko hiyo.
wewe hata uendi nini bwana.
You are depressed.
Hakuna depressed hapo.
Ah, wewe hata wewe uko tuna zako bwana.
Eh, wewe uko depressed bwana.
Siwezi lipa, tunaenda kulipwa wewe unalipwa 3000. Sisi tunalipwa hata ifiki 1000.
Tufanye hivi. Tufanye hivi.
Ah,
Kama umekasirika hata tu cancel hii trip.
ama ni wewe ndio una mistreat bibi juu akuharibie siku.
Hakuna haja nibebe mtu asubuhi hii yote na makelele.
Wewe ndio unaanza kisirani ndugu yangu.
Eh, lakini sijaanza, si nimeuliza tu, nimeuliza tu
Mambo ya ndoa za watu unaingililia nini?
Utaharibia huyu jamaa siku bure tu.
ume.
We nyamaza.
Eh.
Na mimi nitaandika hapo I was disappointed kwa hiyo app yenu.
Sasa utaandika wapi?
Si nitaandika I was disappointed.
Hapana, wewe sasa unataka
Si niko na nyambo yako.
Nini imefanyika?
kuniharibia kazi.
Si watu recommend, si watu recommend.
Ai, wewe uko na story yako bwana.
Wewe unataka kuniharibia kazi bwana. Wewe uko na story yako tu.
Wachanga kusupport kila kitu yenye ujuyo ndio.
Wewe uko depressed.
Huyu ni mtu anayefanya kazi yako. Wewe sisi tunaenda kutegea kibarua. Wewe umeingililia kazi.
Ameniuliza.
Unajua sasa mimi nabebanga watu wengi, hata si wewe peke yako.
Hii ni kitu ina affect society.
Na ukibeba watu simunyamaza.
Nabebanga watu wengi, eh?
Huyu si adui yako, we need to talk.
Eh.
Eh?
Ha?
Mtu akikubeba mna share.
Hizo story za maisha huniprovoke sana. Juu juu vile watu wanaishi. Wewe umeanza story ati oh.
Sasa wewe, eh? Sasa unaona tu cancel trip sasa. Sababu ni kama hutaki kwenda kazi, wewe
Tupeleke bwana tulisadi.
Hataki story.
hutaki kwenda kazi.
Hapana, si kazi naenda na sasa story ni ya nini? Nani ameacha bibi hivyo? Kama jirani yako anasumbua bibi, mbona useme?
Sasa hebu nikuulize, wewe umeoleka ama umeoa?
Kwani si tuna share? Wewe umeoleka, umeoleka ama umeoa?
Wewe umeoleka ama umeoa? Unajua venye mimi nakuchunguza wewe ni kama wewe umeoleka. Eh?
Wewe fanya kazi ya driver, usifanye kazi tena ya kuchunguza watu.
Eh? Wewe umeoa ama umeoleka? Wewe umeoleka bwana.
Bwana, acha
Bwana mimi niko na bibi na
Wewe
kujisumbua.
bibi yangu anaishi maisha mzuri ya Nyamuezi.
umeoleka.
Na mbona unapiga kelele?
Kuna na mbona unapiga
Kama
Soft life, soft life.
kelele? Huh?
why are you on the heart? Why are you hurt?
Yes. Eh?
Hati wapi? Hati wapi?
Eh?
You are heartless bwana.
Mbona una feel vibaya na hii story?
Why you hurt bwana eh?
Hmm? Mbona una feel vibaya na story yetu?
Na hii story tu tunaulizana wanawake ndio wabaya ama wanaume ndio wabaya kwa kufanya hivi vitu yote.
Eh, as simple as that. Wewe unajua.
Unapiga story gani? Wanaume wenzenu si wanajenga taifa. Wewe unapiga story ya wanawake.
Na sisi tunaenda hata sasa tunapiga tunajenga taifa, hata wewe unajua.
Bwana. Dere, wachana
We.
Bwana mimi nipeleke mahali unanipeleka bwana.
na huyu ako
Ningekuwa na gari ningeshafika.
Basi sasa wewe usiingilie story yetu, wewe nyamaza.
Relax.
Wewe umeandikwa kwa kampuni badala ufanyie customer na heshima, wewe unataka kubishana na watu.
Hata ulikuwa umenyamaza. Lakini si nimefanya vizuri.
Bwana, women wanasumbuliwa hapa nje.
Eh, hapa nje na hatuwezi kubali.
Najua we need to talk about it. Ndio kitu
Eh.
Na nimekuwa disappointed sana.
tunaongelelea.
Lazima niandike pale kwa app yenu.
Sasa hiyo ni kuharibia watu wengine kazi. Na mimi sijakuharibia.
Wewe
Kwa nini mimi nikupeleka kazi na wewe unataka kuniharibia kazi?
mbona unaanza story yenye haikuhusu?
Sawa basi tumeacha.
Wewe unachangia nini kimaisha?
Haya nimeacha basi, nimeacha.
Ah, sawa.
Unachangia nini? Kuna bibi yako amepigiwa kelele.
Nimeacha. Basi nimeacha.
Ah, sawa nimeacha.
Wacha hiyo mchezo bwana.
Lakini hakuna haja ya kusema oh sijui nini. Hakuna haja kupigia mwanamke kelele na ameshinda kwa nyumba, huu umeenda.
Eh, bwana, the whole day but some people are mistreating women bwana.
Ha?
Mpaka hata mimi kuna jirani yangu nilikuwa
Yeah.
Bwana ndio bwana unanipigia kelele bwana na hiyo
natamani hata kukuwa na bibi yake.
Mimi
Imagine.
maneno bwana.
kuna
Nasema laiti angejua how hard working that lady is.
Jirani wewe usaiishi mahali kuna majirani. Oh, kwa kijiji kuna jirani.
Bwana, mimi ningechukua.
Ama watu wanaishi kiolela. Kwa kijiji kuna jirani.
Bwana, people are mistreating women, nakwambia
Wacha michezo bwana.
Mimi hata sijui kwa
Wakati
my brother.
nini caretaker wetu hahamishi huyo.
watu wa estate wanaongea, wewe pia unapanua mdomo. Oh.
Bwana, I wish huyo mtu angejua how resourceable that woman was.
I wish I knew. I wish I knew.
Bwana, mimi bwana, kuna watu wanapoteza bahati bwana.
Wanafanya bwana. Na huyo mwanamke ni mzuri bwana.
Hey, bwana.
Jamaa anampigia kelele.
Eh, bwana, mtu ameoa bibi bwana, kama mrembo bwana, msichana ni mzuri.
Bana na mimi sitakuchukua tena kwa kuchukua gari.
Jamaa. Afadhali tafadhali tu cancel hiyo trip bwana. Uende.
Sitakuchukua tena.
Wewe enda footing bwana. Enda tu.
Wacha sikutunisukise bwana.
Afadhali uende footing bwana kwa sababu afadhali uende tu hivyo kwa sababu hata hakuna haja.
Unapiga story hazi make sense.
Sawa, dere cancel tu, tutachukua nyingine.
Tusisukise bwana.
Afadhali shuka bwana.
Hiyo ni michezo mimi huwezi niambia. Wacha nikaa na gari bwana.
Shuka bwana, shuka. Shuka bwana.
Nimesuka. Kwani wewe ndio uko na hapa peke yako?
Dere,
Shuka, shuka. Hakuna haja.
tunaonana?
Hata silipe, mwambie silipe.
Eh, utachukua namba yangu bwana.
Cancel. Sawa, nitachukua namba yako.
We need to help so many people bwana.
Kabisa, we have to help women.
Eh, we have to help women.
Huyu jamaa amekaliwa mwanamke.
Tena huyo.
Huyu amekalia mwanamke. Aende huko. Wenda. Wenda. Sawa.